Wanaweza akatoa peke yao. Dhana ambayo ni mbaya sana na ambayo pia wakati mwingine sasa inamnyima mtu, inawanyima watu baraka, na wakati mwingine inawezekana pia hata huyo mtu mwenyewe akajikuta Mungu anampiga kwa sababu amegusa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine ni mawazo potofu kuhusu uwakili wa utoaji. Kitu kingine ambacho ni adui wa utoaji ni mawazo potofu kuhusu uwakili wa utoaji, kuhusu uwakili wa utoaji. Kuna baadhi ya watu wanadhani kuwa uwakili ni tofauti na mafundisho ya imani, utakaso na uokovu. Kwa hiyo hivyo hawana haja ya kujifunza. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaamini, yani wanadhani kuwa uwakili ni tofauti na mafundisho ya imani. Uwakili ni tofauti na mafundisho ya imani. Kwa hiyo wanaamini uwakili ni somo tofauti kabisa, alihusiana na mafundisho ya imani ama utakaso ama uokovu. Kwa hiyo wengine hawana haja ya kujifunza, na haya ni mawazo au ni mawazo potofu. Kwa kweli uwakili wa Kikristo ni mafundisho ya kiroho kabisa na ya imani. Yaani huwezi kutenga imani ya Kikristo na habari ya uwakili. Ni vitu vinavyotembea pamoja. Na ndio maana nilikwambia kuna uwakili wa imani. Na kwenye uwakili wa imani, udhihirisho wa imani yako mbele za Mungu ni namna ambavyo pia unajitoa mbele za Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Imani unasema nampenda Mungu, sawa. Lakini kinachoonyesha ya kwamba unampenda Mungu ni namna unavyojitoa kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huwezi kutenga mafundisho ya imani, mafundisho, yani huwezi kutenga uwakili wa Kikristo na mafundisho ya kiroho. Huwezi kutenga uwakili wa Kikristo na mafundisho ya kiroho kabisa na mafundisho ya imani. Huwezi kutenga. Uwakili wa Kikristo ni moja ya somo la imani. Mikazo ya utumishi wa Mkristo mbele za Mungu ikiwekwa kando mafundisho safi ya Biblia kuhusu utoaji, italeta desturi mbaya ya utoaji ndani ya kanisa. Kwa sababu mikazo ya utumishi wa Mkristo mbele za Mungu ikiwekwa kando na mafundisho sahihi ya Biblia italeta desturi mbaya kuhusu utoaji ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu waamini ama Wakristo watatoa sadaka kama kulipa kodi. Watatoa sadaka kama kulipa kodi badala ya kutoa sadaka au badala ya kutoa shukrani kwa Mungu. Na wengine watapanda ili wavune, yani watapanda tu na kuvuna, yani watatoa kwa imani ya kupokea peke yake, yani moyo wake hauna kitu kingine nje ya hapo. Na hii inaweza kujenga dhana potofu ya kudhani kwamba tunafanya biashara na Mungu au kwamba uwakili ni kufanya biashara na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Maana msingi wa huyu anayetoa kwake ni kupata zaidi. Lakini ukweli ni kwamba kuna mafundisho ya namna hii, lakini ukisoma Biblia utagundua ya kwamba tukishatoa sadaka tunahitaji kufurahi kwamba tumetimiza wajibu wetu mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani haijalishi tumepokea majibu ama hatujapokea majibu, lakini tunahitaji kufurahi kwamba tumetimiza wajibu wetu mbele za Mungu. Tumetimiza wajibu wetu mbele za Mungu. Hata kama hatujapokea chochote kwa wakati huo, lakini tumetimiza wajibu wetu mbele za Bwana. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 6 na wa 9 mpaka wa 9. Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 6 mpaka wa 9. Nyakati wa Kwanza 29. Nyakati wa Kwanza 29 aya ile ya 6 mpaka ya 9. Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari ule wa 6 mpaka wa 9 anasema, ndipo wakuu wa mbari za baba na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dakron 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba na talanta 10,008 na chuma na talanta 100,000.
Na wale walioonekana kuwa na vitu vya thamani wakavitoa vitue katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hawa watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo na kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme naye akafurahi kwa furaha kuu. Hapa ni fundisho kubwa kwamba tunapokwenda na kutoa mbele za Bwana, tutoe kwa furaha hata kama hatujapokea chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe kwa furaha hata kama hatujaona matokeo, lakini tunatoa kama sehemu ya itikio la shukrani mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukweli ni kwamba Mungu anapotupa baraka mbalimbali katika maisha yetu ni ili tutoe fungu lake. Mungu anapoachilia baraka mbalimbali katika maisha yetu anategemea mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe tumtolee kwa uaminifu. Kwa hiyo Mungu anapotupa baraka mbalimbali anatupa ili tutoe fungu lake, na kuna uwiano mkubwa sana kati ya kiasi kilichotolewa, usafi wa kinachotolewa, aina ya kinachotolewa na baraka zitakazofuata baada ya kutoa. Ukweli ni kwamba Mungu anapotupa baraka mbalimbali ni ili tutoe fungu lake, na kuna uwiano mkubwa sana kati ya kiasi kilichotolewa, usafi wa kilichotolewa, aina ya kilichotolewa na baraka zinazofuata baada ya kutoa. Mungu wetu apewe sifa. Hivi vitu vyote Mungu anavitazama. Sadaka ya namna gani ambayo inatolewa, lakini baadaye tutaangalia pia usafi wa sadaka. Ni sadaka ya aina gani inayotolewa, lakini pia ni kiasi gani kilichotolewa, ni aina gani ya kinachotolewa na baraka zitakazofuata baada ya kutoa. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9, Wakorinto wa pili sura ya 9, Wakorinto wa pili sura ya 9, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari ule wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 9 na kuendelea, mstari wa 6 na kuendelea. Wakorinto wa pili sura ya 9 anasema, mstari ule wa 6 na kuendelea, anasema lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Mstari wa 10, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Anazungumza pale naposema kuna uwiano mkubwa wa kinachotolewa, kiasi kinachotolewa, usafi wa kinachotolewa, aina ya kinachotolewa na baraka zinazofuata baada ya kutoa. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 utaelewa kinachokizungumza, habari ya Adam, habari ya watoto wa Adam, yaani Kaini na Habili. Kwenye Kaini na Habili ukiangalia pale unaona matokeo kwamba Biblia inasema, anaposema kiasi kilichotolewa, usafi wa kilichotolewa, aina ya kilichotolewa na baraka inayofuata. Ukienda pale Biblia inasema Kaini, hatimaye Kaini alileta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Aina ya kinachotolewa, usafi wa kinachotolewa na baraka zitakazopatikana. Halafu inasema Habili naye akaleta sehemu ya wazao wa kwanza na sehemu za wanyama walionona machoni pa Bwana. Aina ya kinachotolewa, usafi wa kinachotolewa na ubora wa kinachotolewa na baraka itakayotolewa. Kwenye baraka itakayotolewa, Biblia inasema Bwana hakumtakabali Kaini wala sadaka yake hakuitakabali. Anasema lakini akamtakabali Habili na sadaka yake. Na alipomtakabali Habili na sadaka yake, Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Waebrania, pamoja na kwamba Habili hayupo, amekufa, lakini sadaka yake aliyotoa bado inanena mpaka leo. Ubora wa kinachotolewa, baraka zitakazokuwepo kwa kile kilichotolewa, kwamba mpaka leo sadaka ya Kaini bado inasema ingawa hayupo. Kwa nini? Ubora wa kilichotolewa, usafi wa kilichotolewa, baraka itakayoachiliwa baada ya kutolewa. Kwa Kaini anamwambia hiyo sadaka sijaikubali, anamuongezea, angalia dhambi iko mlangoni inakuotea, inakubidi uishinde, usipoishinda walakini yakubidi uishinde. Kaini akashindwa kufuata maelekezo ya Bwana, na kutokea pale akajikuta amemuua ndugu yake. Baraka za kile kinachotolewa. Kwa unaona kile kilichopelekwa madhabahuni, kilichotolewa kilizaa baraka, kwa upande mwingine kikazaa laana kwa Kaini. Maana mwishoni unamwona Mungu anamwambia Kaini, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Haya yote ni matokeo ya sadaka iliyoletwa madhabahuni. Yaani unapoona vitu vyote ambavyo Mungu anazungumza juu ya Kaini, yalitokana na matokeo yaliyotokea walipoleta sadaka madhabahuni, halafu Kaini akamua mdogo wake. Hayo yanaleta yale maneno yote ambayo Mungu anasema. Mpaka anaposema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, ni matokeo ya usafi kilichotolewa, ukubwa wa kilichotolewa na baraka zitakazofuata baada ya kutoa. Kwa unaweza kuona ukafanya analysis, ukafanya pale tathmini yako, baraka au kitu ambacho Mungu alitamka baada ya Kaini kutoa sadaka na kitu ambacho Mungu alitamka baada ya Habili kutoa sadaka. Unapata vizuri sana habari ya usafi wa kilichotolewa, aina ya kilichotolewa na baraka zinazotolewa zinazotokea baada ya sadaka kutolewa. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu apewe sifa. Mungu wetu apewe sifa. Mungu wetu apewe sifa. Lakini adui mwingine wa utoaji wa sadaka au wa utoaji ni kutoa kwa manunguniko. Ni kutoa kwa manunguniko. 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 Kuna watu wanatoa sadaka kwa manunguniko. Yaani kuna watu ambao miaka yao nenda rudi, yaani wao wako kanisani, wao ni watu wa manunguniko, manunguniko kwenye utoaji. Yaani akipinduka kidogo sema michango imekuwa nyingi, sadaka zimekuwa nyingi. Yaani yeye ndiyo kelele yake. Alafu mfuatilie pia kwenye sadaka yake anayotoa, ndio utashangaa sana. Research inaonyesha hivi, na wafanya utafiti wako, watu wote unaona wananungunika kwamba pesa imeliwa, pesa haitumiki vizuri, pesa haifanyi chochote. Fuatilia, ni wale wote ambao hawatoagi sadaka. Narudia, wala sijakosea.
Unapoona mtu anayepiga kelele na kupandisha maneno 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 mengi kuhusu sadaka, sadaka zinaliwa, michango imekuwa mingi, fuatilia utoaji wake. Hatoi sadaka. Fuatilia, hatoi sadaka. Nakwambia nikiwa mchungaji na research ambayo nimeifanya, wala si ya kubahatisha. Fuatilia. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu apewe sifa. Unajua mtu anayefahamu nafasi yake mbele za Mungu anasema okay, mimi wajibu wangu ni kutoa. Huyu aliyekabidhiwa kutunza atatoa hesabu mbele ya Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukiona mtu anatoa, anataka, yani yeye anafuatilia, anapekenyua, anataka kujua imeenda wapi, kwenye moyo wake kuna shida kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mtu wewe fuatilia hata kwenye maisha yake ya kawaida, anakuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kuna shida hiyo ya utoaji. Sasa unajua watu wanashindwa kujua, na ndio maana wanawaambia hata watu hapa na hapa, niseme tena, kuna vitu kwenye maisha yako unahitaji kuvilinda. Moja, unapopata fursa ya kufanya vitu vya kimungu, kama ni maombi, saa ambayo kuna amani, omba, omba kwa nguvu zako zote, saa ambayo kuna amani. Kwa nini? Kwa sababu ukifika mahali ambako kuna mahangaiko, kuna nini? Kuna mahangaiko. Yaani umepita kwenye jaribu ambalo limeusokota moyo wako, umefika mahali, umefika njia panda, hujui ufanye jambo gani. Kwenye kipindi cha namna hiyo inahitaji neema ya Mungu sana ili uweze kuomba. Utaishia kunungunika. Utaishia kunungunika na utaishia kuwanungunikia watu. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako hauna stamina ya kuweza kushika hivyo vitu. Kwa hiyo unapopata fursa, kama ni kipindi cha amani, amani iko kwenye ndoa, amani iko kwa watoto, ndio wakati wako wa kuwekeza kuombea hao watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Unakumbuka mtu mmoja anaitwa Hezekia kwenye kitabu cha Isaya sura ya 58, sura ya 38. Hezekia kwenye kitabu cha Isaya 38, Hezekia alipopelekewa taarifa kwamba Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Hezekia aligeuza uso wake ukutani, akamwambia Mungu, kumbuka. Akataja, nimeenda mbele zako kwa moyo mkamilifu, nimetenda haki, nimekucha wewe. Anamkumbusha Mungu yale aliyofanya. Anamkumbusha kwa sababu kile alichokifanya yeye. Anasema, mbona umetoa tena, rudisha. Anasema hivi, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Mstari unaofuata. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani. Anatoa CV ya maisha yake, alifanya nini? Twende. Akasema, Bwana, kumbuka haya nakusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Umeona maombi yake short and clear, lakini yamebeba agenda. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka dada mmoja ambaye alikuwa anapita kwenye vita kazini. Kule kazini wakamtupia mapepo, yani wakamtupia mapepo kazini, wakamtupia mapepo kazini kwake, ofisini kwake, alikuwa ni bosi. Sasa kwenye maombi, hata kama amekaa kiti cha nyuma kule nyuma, unaongoza maombi huku mbele, ukasema naita sadaka zake alizotoa kwa ajili ya yatima na wajane zisimame. Hujamaliza, ameshakuja kukukaba hapa mbele. Yaani saa ngapi katoka kule, hata wahudumu hawawezi kumzuia.
Kwa nini saa hizo hawezi kuomba? Lakini ukisema sadaka alizotoa kwenye madhabahu kusaidia yatima na wajane zisimame, hiyo vita yake sio ndogo. Unanielewa eh? Yaani kile alichoachilia madhabahuni, unaposema namna ile, kumbuka sadaka ni chakula cha Mungu. Mungu anateremka kumfuatilia huyo aliyeambiwa sadaka yake iko madhabahuni. Anamwona yuko kule, yale mapepo yanaanza kulipuka. Vita inainuka. Muda hawezi kuomba. Kwa hiyo mnaomba kung'ang'ana na Mungu, kumkumbusha Mungu yale aliyoyafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Na Hezekia alimkumbusha Mungu. Hayakuwa maombi, yalikuwa ni kukumbusha Mungu, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Kwa nini? Kwa sababu kwanza sentence yenyewe utakufa hutapona. Wewe unafikiri utakuwa na muda wa kuomba tena? Moyo tayari umeshapasuka pasuka kwamba mimi ndio wakufa. Yeye alichojua tu ni kumkumbusha Mungu aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilichotaka kusema hapa ni kwamba unapopata fursa kwenye mambo ya kimungu, tumia hiyo fursa vizuri. Kama ni kuomba, tumia huo muda kuomba. Hayo maombi yatakufaa wakati mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu manunguniko hayajawahi kuwa baraka, yameleta ghadhabu kubwa katikati ya maisha ya watu. Wasomaji wa Biblia wanafahamu vizuri kwenye kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 4 mpaka wa 6. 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 Ukisoma pale unaona wana wa Israeli kwenye hiki kitabu cha Hesabu walimnung'unikia Mungu. Anasema wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu wakafa moyo kwa sababu ya njia ile. Hawa wamekutana na majaribu njiani pale wanapokwenda. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Wao wanaona makaburi mbele yao, wamekata tamaa kwa hata kumwamini Mungu aliyowatoa hawaoni tena. Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu ambacho ni mana. Kilichofuata, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Kwa hiyo unapoona manunguniko yanatokea, unapotoa sadaka watu, yani mtu anatoa sadaka kwa manunguniko, badala ya kuvuta baraka unavuta laana kuja kwenye mifuko yako, unavuta laana kuja kwenye maisha yako. Nisikilize, labda niende mbali zaidi. Nisikilize. Ukiona, nazungumza na waombaji mlioko hapa, ukiona, nisikilize vizuri, na kama huko huko utoke, Mungu akupone. Ukiona mahali popote, huyu mtu ni Mkristo, ni mwombaji, kama ni kwenye kikundi cha kwaya, yeye amesimama kupiga majungu na kunung'unikia huo uongozi uliopo, ni tafsiri ya kwamba hanaga muda wa kuombea huo uongozi. Ndio maana nafasi ya kuona mapungufu na kunung'unika. Kwa hiyo ukiona hata watu wanaopiga kelele juu ya rais wa nchi wanamnung'unikia, hawa watu hawaombei taifa wala hawamuombei rais. Ndio maana wana fursa ya kunung'unika. Maana kama ni mwombaji atajua mimi haya madhaifu yanayoonekana ni kwa sababu sijakaa kwenye position yangu kuomba. Ndio maana haya yanatokea. Wajibu wangu ilikuwa ni muombe ili Mungu amtengeneze, asimame na mimi. Kwa nini? Kwa sababu moja ya kitu tunachotakiwa kukijua ni kwamba kama ni rais wa nchi amebeba sehemu ya uchumi wa kwangu binafsi, maamuzi yanayotoa yananigusa mimi direct na uzao wangu na vizazi vitakavyokuja baadaye. Kwa kama unajua hayo, hautanungunika, utaomba. Kwa hiyo ukiona mahali popote kuna watu wananungunikia uongozi uliopo, huo uongozi, huyo mtu hana nafasi ya kuombea huo uongozi. Ndio maana una nafasi ya kunungunika. Maana kama una nafasi ya kuombea, maana yake utaupenda huo uongozi, utauombea. Kwa hata kama ukiona na wewe roho ya manunguniko iko ndani yako kunungunikia uongozi ulioko juu yako mahali, tambua kuna mahali una shoti kama muombaji, hujakaa kwenye position yako kuomba. Maana kama kuna madhaifu hutaishia kuyasema, utaishia kumwambia Mungu, huyu mtu mbadilishe, sicho ulichomuumbia. Hukumuita kuwa kiongozi atutese, ulimuita kuwa kiongozi atuongoze kwenye njia sahihi. Mbona anatupeleka porini?
Hatutaki kwenda porini, Mungu mrudishe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue mambo. Kwa hiyo unapoona watu wananungunika, hawa wakaenda wakanungunika, wakafa moyo. Wanasema kwanza umetuleta kutoka huko tuje tufie jangwani, chakula hiki ni dhaifu. Mungu akatuma nyoka wa moto, akikugonga tu unakufa saa hiyo hiyo, akikugonga tu unakufa saa hiyo. Biblia inasema wakafa watu wengi, wengi wakafa. Na baadaye ukienda pale utakuta Mungu anamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, halafu hiyo nyoka wa shaba msimamishe. Kila atakayemwangalia nyoka wa shaba, ukigongwa na nyoka unamwangalia nyoka wa shaba, ukigongwa unaangalia nyoka wa shaba, unapona. Na mpaka leo ukienda mlima Nebo pale alikofia Musa, unakuta wamejenga hapo mnara wa chuma ambao na kule juu wameweka nyoka mithili ya nyoka wa shaba. Pale ambako ukisimama unaiona Israeli kule ambako Musa aliishia ya kwenda, akaonyeshwa ni kule, akaishia pale. Na pale mahali wanaamini ndiko Musa alikozikwa, lakini kaburi lake ni lipi hakuna anayejua kaburi lake liko wapi. Kwa hiyo ukienda pale ule ile ipo mpaka leo, iko pale, wameweka pale inayoonyesha ishara ya kukumbusha namna ambavyo wana wa Israeli walimwangalia nyoka wa shaba akapona. Lakini katika Agano Jipya sasa nyoka wa shaba kwetu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna hiyo shida ya watu kutoa kwa manunguniko. Watu wanatoa sadaka kwa manunguniko. Utoaji wa manunguniko haujawahi kuleta baraka hata siku moja. Utoaji wa manunguniko haujawahi kuleta baraka hata siku moja. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na shetani unajua ndiye anayepanda vitu kwenye maisha ya watu. Anapanda, anapanda. Niliwahi kuambia watu, nikawaambia watu, na hapa niseme tu, unajua wakati mwingine unahitaji discipline ya kiroho ya kukutosha. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Naamini mmewahi kuona. Kuna kipindi fulani watu fulani wakana, yani walikuja sasa kwangu wananiambia nimeenda kwenye semina hapo kwao, wananiambia unajua hapa pesa zinaliwa, mchungaji anakula pesa, anakula pesa, pesa zinaliwa, zinaliwa. Nikamuuliza, okay, pesa zinaliwa. Zinaliwaje? Kwa kweli pesa zinaliwa. Sadaka tunazotoa na kazi zinafanyika haviendi sawa sawa. Nikamwambia kwenye usharika wenu kuna mwenyekiti wa fedha? Ndiyo. Ni mchungaji ama ni mzee wa kanisa? Ni mzee wa kanisa. Mlimchagua nyewe wenyewe ama ni mchungaji alimchagua? Tulimchagua wenyewe kwa kura. Tena yuko kwenye mtaa wa kwangu na mimi nilimpigia kura. Kuna mtunza hazina? Ndiyo. Kuna kamati ya fedha? Ndiyo. Kuna mhasibu? Ndiyo. Na kwenye eneo, kwenye kanisa lenu kuna utaratibu wa masignatory? Ndiyo. Wanakuwaje? Mmoja anakuwa ni kiongozi wa usharika, nyingine kamati ya fedha. Kwa hiyo ili pesa itoke kwenye akaunti lazima watu wawili wasaini. Okay. Sasa mchungaji anachukuaje fedha? Kama mchungaji mnasema amechukua fedha, ina maana pia na mzee wenu wa kanisa mnayemchagua naye ameshiriki, kwa sababu anayesaini saini moja ni mchungaji, ya pili ni mzee wa kanisa mliyemchagua wenyewe wenyewe. Kwa ukisema fedha zimeliwa, sema na mzee wetu wa kanisa naye amekula, sio mchungaji peke yake. Na kama huyo mzee kweli ameenda pale anaona vocha hii ina milioni 10 haina maelezo, akasaini hiyo hundi, maana yake naye anahusika. Lakini kama utaratibu unafuata na maelezo yako pale na pesa inaandikwa kwenye payment voucher kwa utaratibu uliowekwa kifedha na inaonyesha ni matumizi ya nini, halafu unasema umekula, unachuma dhambi ya bure kama ya Haruni na Miriam. Unajipatia tu ukomo usio na sababu. Maana ya pesa, hata mimi zikiingia pesa hapa, mimi sina hata shilingi ambayo mimi nashika mkononi mwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ikija mezani kwangu ina maelezo, na maelezo tena baada ya mwenyekiti wa fedha na mtunza hazina kujiridhisha. Kwa analeta kwa mchungaji, mchungaji, tumeona haya ni malipo halali yanakidhi vigezo, lipa kwa ajili ya kwaya kuu, lipa kwa ajili ya kwaya injilisti. Nje hapo huwezi kuona hiyo cheki. Nikamwambia tokeni huko kwenye ile darasa la shetani, kaeni kwenye position yenu, acheni ujinga wa kupumbavu usio na maana.
Nikwambie tu kweli, system ndivyo ilivyo. Ile sadaka inatolewa hapa sio milioni 17, mchungaji hakutani naye hata shilingi, hataletewa mezani. Tunaomba shilingi 500 kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maji ya praise team. Kwa anajua imeenda kwenye praise team. Na ikitoka anachukua praise team, wala haipiti kwake, wala hajui amechukua saa ngapi. Hey. Haleluya. Tunajenga, okay, tunataka kumwaga zege la watoto pale. Kwenye zege wanaleta cheki tena imefungwa, wala haifunguliwi. Wanaenda kudeposit huko benki. Kwa hiyo nikawaambia watu, unajua shetani anaweza kuwachezesha makida makida, mnapita kwenye manunguniko. Wakati mnapita kwenye manunguniko, na Mungu anapita kupiga kwenye uchumi wenu, anapiga kwenye uchumi, anapiga kwenye biashara. Sasa unashangaa, kwani biashara yangu iendeje sasa wakati unatoa una manunguniko, wakati unatoa una visingizio? Unajua wakati mwingine watu wanafikiri ukoma wa kina Miriam ama ukoma uliompata Gehazi lazima uje physically. Unaweza usije physically, lakini ukawa ni ukoma ambao kila unachofanya kinakufa hakiendi. Hello. Sentence ngumu sana hiyo. Kwa hiyo utoaji wa manunguniko umenyima watu baraka, na huyo ni moja ya maadui. Kwa hiyo kuna namna ambavyo adui ametengenezea watu manunguniko, halafu anasema hatutoi tuone itakuwaje. Wewe jiulize, hivi nikifa kanisa litaendelea? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja niwaambie kitu. Mimi kuna mtu namfahamu. Kuna mtu namfahamu, alikuwa anajenga kanisa mahali. Akasema hapa naona tunapata changamoto ya kujenga na nini. Akaenda akaandika cheki ya milioni 100 akawapa. Akasema tuendelee na ujenzi wa kanisa, mtanipa kidogo kidogo. Ni mzee wa kanisa mahali fulani. Akaendelea kulipa kidogo kidogo, kazi inaendelea. Lakini jamaa alifika mahali alikufa. Je, huo usharika hautaendelea kwa sababu amekufa? Kwa hiyo swala ya kujua tu kwamba ukisema mimi sitoi nione watafanyaje, ni kujidanganya tu. Maana una assume tu hivi nikifa leo nimezikwa, Jumapili ijayo ibada itakuwa ipo haipo? Watu watatoa, watatoa. Jengo la watoto litajengwa, litajengwa. Kwa hiyo kama una mawazo ya kusema sitoi nione watafanyaje, umejidanganya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ndio utakuwa umejidanganya vibaya. Unachohitaji kujua tu ni kwamba nipo kama wakili, nimepewa kama wakili nitunze. Ikifika saa ya kutoa nitoe kwa shukrani mbele za Bwana. Full stop. Jina la Bwana libarikiwe. Adui mwingine wa utoaji ni kutoa ili kupata utakatifu. Yaani kutoa ili Mungu akupe utakatifu. Yaani kuna watu wanaotoa sadaka ili wapate utakatifu. Kutoa ili kupata utakatifu. Kutoa ili kupata utakatifu. Wako watu wanaotoa sadaka ili wapate utakatifu. Na nafikiri kwamba kwa kutoa pesa na sadaka nyingi, hata kama wakitenda dhambi, Mungu atawasamehe. Wanatafuta upendeleo kwa Mungu. Hii ni tafsiri potofu juu ya kutoa sadaka. Ukitaka kujua muulize Kornelio. Mungu asifiwe. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba mimi nikitoa sadaka nyingi, hata kama natenda madhambi yangu huko, basi mimi nitakubaliwa na Mungu. Subutu yake. Mungu haongwi. Mwambie mwenzako Mungu haongwi. Mshahara wa dhambi unabaki kuwa ni mauti pale pale. Kwa hiyo unachohitaji pamoja na kutoa sadaka hata kama ni nyingi, lazima moyo wako uende kwa Mungu. Haleluya. Unachohitaji hata kama umepewa neema ya kutoa sadaka nyingi kiasi gani, kujitoa kwa kiasi gani, lakini hakikisha moyo wako unakwenda kwa Mungu. Yaani kuna watu ambao wao wanataka wamdrive Mungu na fedha yao. Yaani anataka aishi kwenye dhambi. Aishi kwenye nini? Kwenye dhambi, kwa sababu anatoa sadaka nyingi. Mungu ana hivyo vitu. Mungu haongwi. Mungu haongwi. Yaani iliyo haki yako atakupa.
Yaani kama ameshasema mshahara wa dhambi ni mauti, ukienda kwenye dhambi haijalishi unatoa mabilioni mangapi, hata ukitoa pesa ya kujenga kanisa wewe mwenyewe ukamaliza, hiyo sio tiketi ya kwenda mbinguni kama moyo wako haujakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende pole pole, ngoja nikuonyeshe kitu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10, Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10, Matendo ya Mitume sura ya 10. Anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Yeye naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia yakupasayo kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema huyu ni Kornelio aliyekuwa mkuu wa kikosi cha maaskari, na anasema alitoa sadaka, aliwasaidia watu, aliomba, na sadaka zake. Nilikwambia unapotoa sadaka inabeba roho yako, inaileta madhabahuni, inaiacha hapa kwenye madhabahu. Ikiacha kwenye madhabahu, Mungu anaitazama. Sasa Mungu anapoona sadaka ya Kornelio, akiuangalia moyo wa Kornelio hauoni madhabahuni. Anaona sadaka, lakini aliileta ni Kornelio, lakini moyo wake wenyewe umebaki kule, haujaja madhabahuni. Kwa hiyo mwisho Mungu akaamua kumsaidia Kornelio, akamwambia nakuja. Akaja akamwambia tuma watu akamwite Petro aje akwambia kupasayo. Na unaona Petro alipokuja kwa Kornelio, Kornelio alibatizwa na nyumba yake, wakapata sala ya toba, halafu akajazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini sala ya toba ilikuwa ni ya kumtoa Kornelio kutoka kwenye mabenchi kumleta kwenye sadaka yake iliyoko madhabahuni? Maana moyo ulikuwa kule, sadaka iko kule. Ndio maana akaambiwa tuma, imefika, imekuwa ukumbusho, ila wewe mwenyewe hatukuoni. Hii ilikuwa ni neema ya Mungu, hata aliamua kumhurumia. Mungu wetu apewe sifa. Mungu wetu apewe sifa. Kwa hiyo wale wanaofikiri kwamba mimi natoa ili nikubalike, huwezi kusema mimi natoa ili nikubalike wakati unaenda kwa miungu mingine, kwa washirikina. Huwezi kusema mimi natoa ili nikubalike wakati umepanga vijumba vidogo. Huwezi kusema mimi natoa ili nikubalike wakati kazi yako ni kuharibu watoto kwa watu kwa pesa zako. Haiwezekani. Yaani huwezi kuneutralize makosa yako kwa sadaka. Hakuna hicho kitu cha namna hiyo. Hakipo. Hakipo. Hata kwenye Agano la Kale unafanya makosa, wamesema sio kwamba tu utaleta sadaka, wanasema utaleta sadaka ya aina fulani ili kuondoa makosa yako ndio kubariki mbele za Bwana. Kwa hiyo wale walio na dhana hiyo ya kufikiri mimi nitatoa sadaka nyingi na hii sadaka nyingi ita neutralize makosa yangu mbele za Bwana, umepotea. Mwambie mwenzako umepoteza. Mungu wetu apewe sifa. Mungu wetu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Adui mwingine wa kutoa ni kutoa ili kujifurahisha au kujipatia sifa na kujikweza.
Kutoa ili kujifurahisha au kujipatia sifa na kujikweza. Wako wanaotoa pesa au sadaka kwa lengo la kujifurahisha na kujipatia sifa mbele za Mungu na mbele za watu. Anatoa ili asifiwe, aonekane kwamba ni bora kuliko wengine. Ni bora kuliko wengine. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari ule wa 12. Luka 18 mstari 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 wa 12 anasema, mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Hawa ni watu walioenda kutoa sadaka madhabahuni. Hapa kuna Farisayo na mtoza ushuru ambao wameenda madhabahuni kupeleka sadaka. Wanapopeleka sadaka, kila mmoja ana maombi yake. Farisayo anasema, mimi nafunga mara mbili kwa mwaka, kwa mwezi, kwa juma, na ninatoa zaka fungu la 10 katika mapato yangu yote. Kwa hiyo yeye anatoa ili aonekane, ili aonekane kwamba ametoa. Hatoi kwa sababu anawajibika kumshukuru Mungu, anatoa ili aonekane, ili aonekane. Anatoa ili aonekane, anatoa ili aonekane. Anatoa ili aonekane. Kusoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa kwanza na wa pili. Mathayo 6 mstari ule wa kwanza na wa pili anasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna watu wanaotoa sadaka ili wasifiwe, ili wasifiwe. Utoaji wa namna hii huelekeza macho kwenye vitu, na matokeo yake ni kupenda mali kuliko kumpenda Mungu. Mtu wa namna hii hutaka vitu kwa ajili yake, hujichukulia madaraka yote, kumiliki mali moyoni. Uchoyo na ubinafsi hutawala, na mwisho ni kujaa kiburi. Mawazo ya namna hii yanamzuia mtu kutoa kwa moyo wa ukarimu. Kwa hiyo hata kuwa wakili mwema na mwaminifu mbele za Mungu. Huyo anayetoa ili asifiwe, ili watu wamsifie. Bwana Yesu apewe sifa. Anayetoa ili asifiwe. Uwakili ni jambo la pekee sana katika maisha na imani ya Mkristo. Uwakili hujenga msingi wa uaminifu wa Mkristo na ni itikio la Mkristo kuhusu neema ya Mungu kwake. Wakili ni jambo la pekee sana katika maisha na imani ya Mkristo. Wakili hujenga msingi wa uaminifu wa Kikristo na ni itikio la Mkristo kuhusu neema ya Mungu kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani niliwaambia hapa, ile rafiki yangu alikuwa ananiambia bwana, sasa tunapiga tu story. Ananiambia bwana, yaani hapa kuna mtu fulani hapa, ukitaka upate pesa yake we mpambe ili atoe pesa yake, we msifie. Kwa kwenye ibada asema tunamshukuru Mungu leo kwa kweli tumemwona Bwana X kwenye ibada hii, tunatambua sana uwepo wako mahali hapa, wewe ni mtu wa maana sana kwetu. Maneno mengi ili baadaye ukisema mchango aweze kutoa mchango mkubwa. Sasa unajua adui alivyo mbaya, na mtu anavimba kichwa, yani anavimba kichwa, anavimba kichwa. Na akitajwa basi mtu fulani aje aseme hapa, kwa anakuja watu wanampigia makofi pa pa, anaona akafika. Sasa mimi nakumbuka siku moja niliwaambia hapa, Ni mtu mmoja alikuwa na fedha nyingi sana hapa Tanzania. Nikiwa Zanzibar alikuja kufunga ndoa kule Zanzibar, ndoa ya mtoto wake aliolewa na mzungu. Kwa hiyo kafunga usharika niliyokuwa. Sasa wakati tunazungumza pale ofisini akasikia tunasema kuna harambee mwezi wa 7 tarehe fulani. Asema basi hiyo nitakuja. Sema hiyo kwa huku visiwani nimeona mlivyo nitakuja. Akaja. Kwa hiyo siku hiyo tuko kwenye ibada tukamwona ameingia bwana. Akaingia pale. Kwa hiyo tukaenda risala ikasoma pale, jumla ya gharama ya kazi hii ni pesa kiasi fulani na nini na nini na nini. Haya, tukamaliza. Watu wakaanza kutoa, wakaanza kupledge, wakapledge, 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 wakapledge. Yule mtu mwishoni kabisa sasa akasema jumlisheni alafu mniambie zimebaki shilingi ngapi. Kwa hiyo tukajumlisha, akaleta taarifa kwamba hapa bado ilikuwa imebaki kama milioni 25 hivi kufika kwenye makisio. Akarudi kwenye kiti, akamwita yule msaidizi wake aliyekuja naye, akamletea begi, akachoma kitabu cha cheki, halafu akaandika, halafu akaleta ile cheki kwa kule mbele tunakuongoza ibada. Alipoleta ile cheki, ni cheki ya milioni 25 kumalizia hela hiyo ile yote tulikuwa tunajenga kanisa. Sasa kwa hiyo kiongozi akasema tunamshukuru mtu fulani kwa kushiriki nasi na ametupa hii hundi. Yule bwana akashika maiki akasema, huhitaji yale maneno yake mimi ndio niliyapenda. Sema huhitaji kunishukuru kwa chochote nilichofanya. Mimi nawajibika nikitoka hapa nikatoa sadaka ya shukrani kwa Mungu kuniwezesha kutoa hii sadaka. Yale maneno yake niliyapenda sana. Niliyapenda sana. Niliyapenda. Na ni mtu ambaye alikuwa anajitoa na ajitoi kwa, ni mtu ambaye si aliyekuwa anajitoa kwa majivuno, no, na anatoa kwa namna ambavyo yani simple kabisa. Mimi nakumbuka siku moja mchungaji mmoja ameenda, kulikuwa na ibada ya msiba. Ibada ya msiba. Sasa mchungaji usharika uliokuwa hauna usafiri. Kwa hiyo mchungaji sasa na namna ya kupanda taxi hawajamwezesha mchungaji hata taxi ya kwenda msibani. Kwa mchungaji ameanza kupanda madarala, kachelewa msiba, kachelewa ibada ya msiba, na kuongoza ibada ile ni mchungaji naye kachelewa. Kwa hiyo akafika, walipomaliza kuzika akamwambia mchungaji, tena mchungaji amefika pale ameloa yuko chapa chapa. Akamwambia mchungaji, mbona umechelewa? Akasema nimechelewa kwa sababu sina usafiri na natumia usafiri wa kawaida. Akamwambia wiki ijayo uje ofisini kwangu. Alipoenda ofisini kwake, akamwambia mchungaji, chagua aina ya gari mnayoitaka. Kweli mchungaji amerudi, amechagua na gari inayotoka. Wakafikiri labda atasema natoa kiasi hiki. Wameenda kawaandikia hundi ya kuagiza gari kutoka nje na kutoa bandarini na kuisajili, gari kapaki pale nje. Hana makeke. Kwenye ibada moja ya harambee, tena ilikuwa inaongozwa na askofu. Moja ya watu ambao moja, na ndio nataka niseme hapa uone kutoa kwa unyenyekevu kulivyo. Moja ya watu waliokuwa wamealikwa kwenye ile ibada, moja ya watu waliokuwa wamealikwa kwenye ile ibada ni mwinjilisti mmoja. Yuko kwenye list ya waalikwa, maana aliwahi kupita kwenye usharika. Sasa yule aliyekuwa na kiongozi wa ibada aliyekuwa amealikwa kama mgeni rasmi, akisoma akikuta ile jina la mwinjilisti analiruka. Umejua tafsiri yake ni nini? Kwa hiyo mwinjilisti akija hapa atakuja sema tu Bwana Yesu asifiwe, mimi nitachangia shilingi 20,000. Kwa atatuharibia mtiririko wetu wa mapato. Wakati huo mgeni rasmi amesimama akasema mimi nitachangia shilingi milioni 3. Ndio ya sadaka yake yeye. Kwa hiyo na watu wakapiga makofi akasema mgeni rasmi katoa nyingi. Kwa hiyo mwinjilisti akafanywa kwa wa mwisho. Sasa na mgeni rasmi amesema kwa hiyo nitachangia hii, nitalipa mwezi ujao.
Baada ya mwinjilisti alipoitwa akaja na mke wake akasema, namshukuru Mungu kuja hapa ni nyumbani, mahali ambako Mungu alitupa kutumika, na sisi tumeona kwa kweli kwa kazi ya Mungu tulionayo iliyoko hapa tunaitambua, maana tumeishi hapa na ni wanafamilia. Kwa kweli na sisi Mungu ametupa kitu kidogo tuchangie mahali hapa. Kwa hiyo mimi na mke wangu tulipokaa tukatafakari, tumeona tulete mchango kidogo tu hapa Baba Askofu, kwa tunaomba tukukabidhi hizi shilingi milioni 5. Keshi, si ahadi. Anasema ni mwinjilisti wa KKT au wapi? Alikuwaga hapa, alikuwa mwinjilisti wetu hapa. Haleluya. Ilipotokea pale sasa, mgeni rasmi naye akasema, kwa kweli sasa baba askofu, na mimi naomba niongeze, nitaleta milioni 5 na laki 5. Lakini kwake ni ahadi. Mwinjilisti kaleta cash. Hakuwa na makeke. Na wale walikuwa wafanya biashara ule mji wako pale, wale vigogo wa mjini wenye pesa wako pale. Nasema milioni 1, milioni 2 laki 5 wako pale wametangaza. Mwinjilisti kawa wa mwisho, usije ukatuharibia mtiririko wetu wa herufi. Mungu wetu apewe sifa. Nachotaka kusema swala la dhana ya watu kutoa ili kujifurahisha na kujikweza kwa watu. Kuna watu Mungu amewapa neema ya kutoa na hawajikwezi na wana baraka nyingi sana kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye harambee nyingine naikumbuka watu wakaahidi. Akaja mzee mmoja, ni mzee ni mstaafu, yeye na mke wake wakaja hapo mbele. Kwa macho ya kibinadamu wakapewa mic. Sasa wanapopewa mic, yani ile Justin Bieber huyu mstaafu naye na sasa hata tuchukulia tu muda wote ataanza kupiga story, nilisoma nikafanya kazi wapi, nikafanya kazi wapi, nikafanya kazi wapi. Risala imesoma tunatafuta milioni 100. Mzee watu kasema, mimi na mama tunamshukuru Mungu kwa kweli, mtumishi wa Mungu na sisi tumekuja ni washarika wa hapa hapa usharikani. Lakini baada ya kutafakari Mungu ametusemesha na sisi tunaomba tuchangie kwenye hii harambee. Akatoa bahasha. Wanachomoa bahasha namna hii, milioni 100 ambayo ni makisio ya harambee. Katoa cheki kawapa. Lakini alivyokuja yule kiongozi anasema, mimi nilisema tu anakuja kutupotezea muda hapa. Huyu mstaafu atasema nini? Lakini mzee watu alivyokuja, wewe hutegemei. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuwa na maneno mengi, simple, watu wakabaki kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wanatoa sadaka ili wajikweze, lakini utoaji wa namna hiyo kwa kweli hauna baraka mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na mawazo ya namna hiyo yanamzuia mtu kutoa kwa moyo. Na uwakili wa Kikristo ni kutambua kwamba vile ulivyo navyo unatoa kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maneno mengine, uwakili ni kushika kwa uaminifu wajibu tuliopewa kwa kufanywa watoto wa Mungu. Kwa maneno mengine ni kusema ya kwamba uwakili ni kushika kwa uaminifu wajibu tuliopewa wa kufanywa wana wa Mungu. Kufanya kwa uaminifu, kushika kwa uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo hatupaswi kutembea kwa hisia kwa Ukristo ni kupokea tu mafundisho na baraka nyingine toka kwa Mungu, bali Wakristo tunapaswa kujua ya kwamba tukishapokea wanategemewa pia kutoa kama Yesu alivyosema. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani lazima tutoke kwenye mawazo. Ninachotaka kusema hapa ni hiki kwamba lazima tufike mahali tutoke kwenye mawazo ya kufikiri ya kwamba Ukristo ni kutoa na kupokea. Yaani kwamba sisi kazi yetu ni kupokea, ni kupokea, ni kupokea. Lazima tuende kwenye dhana pana ya uwakili kwamba uwakili wetu mbele za Bwana ni katika maeneo mawili, two way traffic, kupokea na kutoa. Haleluya. Kupokea na kutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Kupokea na kutoa. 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 Bwana apewe sifa. Tena Yesu anasema kwenye Matendo sura ya 20 mstari wa 5. Matendo 20 mstari wa 5 anasema Yesu mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilichojifunza kwenye maisha haya, ukiwa na mikono ya hivi ya hivi, mwambie mwenzako mikono ya hivi, usitegemee kupokea baraka kwa Bwana. Jifunze kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Jifunze kufanya nini? Jifunze kutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Jifunze kutoa mbele za Bwana. Jifunze kutoa mbele za Bwana. Ukijifunza kutoa, utaona baraka nyingi katika maisha yako. Lakini ukiwa na mikono iliyokunja namna hii ambayo haitaki kuachilia, yenyewe inataka tu kukusanya, huwezi kupata baraka. Utajikuta unazunguka hapo hapo. Lakini ukijifunza kutoa, Mungu anainua na watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, sijajua baadaye nitakueleza vizuri, lakini mtumie hii labda unaweza kunielewa vizuri. Anaposema leteni zaka kamili ghalani ili kiwepo chakula tele nyumbani, mkanijaribu, kiwepo chakula tele ghalani, mkanijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwengeni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Hii haina maana ya kwamba utafika mahali uokote magunia ya pesa. No. No. Huwezi kuokota magunia ya pesa. Lakini anachokifanya Mungu ni kwamba unapotoa anakupa ufahamu mpya, akili mpya ya kuona fursa nyingine zitakazokuingia kipato kingine. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka nilipokuwa usharika wa Kurasini, sadaka zetu pamoja na mitaa ya misioni tulikuwa tunatunza kwa Jumapili moja hazifiki milioni 5. Zote hazifiki milioni 5 pamoja na mitaa tuliyokuwa tunatunza kule. Sasa wakati mwingine inakuja barua ofisini kwangu pale. Ofisini kwangu pale inafika pale ile barua, kuna watu wako huko misioni wanasema tunajenga, tunaomba mchango. Mwanzoni wazee wa kanisa walikuwa nielewi. Nikawaambia ukitaka kupokea lazima ujifunze kutoa. Kwa hiyo tujiwekee kila kazi ya Mungu itakayopita kwenye mikono yetu. Atakayekanyaga hapa na tumejiridhisha kweli ni kazi ya Mungu, wanajenga, wanafanya nini, kuna kazi ya Mungu ya kuinvest kwenye ufalme wa Mungu. Wasitoke kwenye ardhi yetu, kwenye geti letu mikono mitupu. Tujenge discipline. Kwa wakati mwingine hata kama tunakuja kwenye ibada Jumapili, washarika tumepokea barua hapa, tunaomba mwenye chochote kwa hiari. Kwa hiyo nasema wanaleta, tunawapelekea. Kwa kufanya namna ile, mimi niliona vitu vya ajabu sana kwenye ile mitaa. Unakwenda mahali, mimi nakumbuka kuna mtaa ambao kila ukienda yule mwinjilisti kilio chake ni pikipiki.
Nakumbuka siku moja watu wakaja pale, walikuwa wanajenga, tukazungumza, tukakubaliana tuwachangie. Tulipowachangia, wiki iliyofuata mwinjilisti kapigiwa simu na mchungaji wa usharika huko, akamwambia kuna msharika ameleta pikipiki mbili hapa na akasema tupeleke misioni. Ni kweli na sisi tuna misioni, lakini tumeguswa tukupe wewe ulioko misioni inayotunzwa na usharika wa Kurasini. Pikipiki pia kaenda kule. Lakini pesa tuliyotoa sisi kuwasaidia wale waliokuja na wakapiga magoti pale, mchungaji na kubaka alipiga magoti mpaka akalia, hailingani na thamani ya pikipiki tuliokuwa tunatafuta. Na nimeona mitaa ya kule misioni tulipojitoa, unakwenda kwa mtu anakuambia mchungaji, mimi sitaweza kuja, lakini nakuletea milioni 5. Mimi nakumbuka kuna ardhi tulinunua ya zaidi ya milioni 30, tulienda kununua kwenye mtaa ambao sadaka yao kwa Jumapili haifiki 10,000. Nini kilichotokea? Kwa sababu tulijifunza hiyo kwamba watu wakija tunawekeza, tunamwambia Mungu, hii ni mbegu tumepanda, ikifika saa ya uhitaji tupe na sisi. Kwa hiyo tukiandaa harambee kule tunaanza kuomba. Tunaanza kuomba. Yule nilimuomba rafiki yangu mmoja awe kama mgeni rasmi, yeye akatafuta na wakwake, akatafuta na marafiki zake, nisindikizeni zaidi ya watano. Kwa tumefika pale, wale walikuwa na mavuno yao, wameandaa vitu vyao, nazi na mihogo, tumenunua, tumepiga mnada, tumenunua. Kuna ardhi ya kununua iko pembeni pale. Tumenunua, tumeuza, watu wamenunua, wamenunua, wamenunua. Baadaye risala imesomwa, nikamkaribisha yule baba. Akasema, mchungaji, mimi nimekuja hapa na mke wangu tumetafakari kwa ajili ya kazi ya misioni. Mimi hapa nawapa shilingi milioni, na cheke milioni 5, akatoa milioni 5. Rafiki yake milioni 5. Akasema kuna rafiki yangu fulani kule naye amesema ataleta milioni 5. Sijui nani amesema, tukajikuta tumepata milioni 30 ya kulipa ile ardhi. Kwa nini? Jifunze kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi nimejifunza hiyo, nimejifunza sana hiyo habari ya kutoa kuliko kupokea. Ziko baraka nyingi katikati ya hicho. Na tulimuona Mungu kwa namna ya pekee sana akiinua watu wa namna mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakumbuka mmoja alikuja akasema, nilikuwa na safari ya kwenda Dubai. Ya kwenda wapi? Lakini nilipoona barua yako mchungaji, mimi nimekuja. Nimeahirisha safari, nimekuja. Kilichonifanya niahirishe safari kwa nilisikia mzigo wa kusukumwa kuja hapa kwa ajili ya kazi mnayofanya hapa ya harambee ya ujenzi wa jengo la kanisa. Tulikuwa na harambee ya kujenga pale Kurasini. Akasema nilikuwa na safari ya kwenda Dubai, nimeahirisha nije hapa nilete sadaka. Na kuleta sadaka ndogo. Na kile nilipomshirikisha kwenye ile kazi, akitoa sadaka ndogo ni shilingi milioni 5. Lakini ni matokeo ya tabia ya kukubali kutoa. Yaani kazi ya Mungu inapopita, mnasema isipite bure. Kwa nini huko kote wameenda? Tutoe kwa ajili yao, hata kama ni kidogo. Hicho hicho Mungu akiona moyo wetu wa kutoa, hatujakunja mikono, hii atatuletea mikono iliyokunjuliwa. Na tuliziona baraka za Bwana kwa namna tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Biblia inazungumza vizuri sana, ni heri kutoa kuliko ni heri kutoa kuliko kufanya nini? Jifunze hiyo tabia. Weka hiyo tabia kwenye matendo. Ukiona kazi ya Mungu yoyote inayopita kwa uwezo wako ule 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 ulionao, usiseme mimi sina cha kutoa. Jifunze kuachilia hapo sadaka. Kwa nawaambia watu, yani hata kama hunasema mimi nitaleta hata mfuko mmoja wa simenti, hata shilingi 5,000 mimi nitaleta. Yani hiyo kazi inayopita kwenye madhabahu, huo upako usiuachilie ukapita kwa kukunja mikono na kusema mimi sina cha kutoa. Hilo wingu lisikupite. Vijana mlioko hapo mnanisikia vizuri? Yaani airisha kwenda kula chips na mayai. Sema sitakula chips na mayai. Hii pesa ya chips na mayai 5,000 napeleka kule kanisani kwenye harambee. Mwanafunzi umepewa pocket money. Mwambie Mungu, hii ni pocket money niliyopewa. Natoa kule kanisani. Mimi namkumbuka mwanafunzi mmoja, sasa hivi yuko chuo kikuu. Yuko chuo kikuu, sasa hivi yuko UDOM.
Yule binti tangu akiwa sekondari, nakumbuka wakati anakwenda kufanya mtihani wa darasa la 7, alienda kanunua kalamu na penseli na rula asubuhi na mapema, hajaenda, na ndio ilikuwa tabia yake, hajaenda kwenye mtihani. Akaja kanisani pale, akasema, mchungaji, nimekuja uniombee na kwenda kufanya mtihani. Tukaomba naye akaenda. Siku nyingine nakumbuka alikuja kanisani na penseli na kalamu na kila kitu, akaenda nazo nyumbani. Sasa sijui nani alihamisha, asubuhi anaamka hajazikuta, wanatafuta hawajui zimeenda wapi. Ameanza kuangua kilio. Baba yake akaenda kutafuta kalamu nyingine, akasema za kwangu zilizoombewa kanisani na mchungaji ndio nazitaka, hizi hazijaombewa sizitaki. Ameng'ang'ana. Akiwa form 1 tukawa na harambee, na ile tuliweka flat rate, kila msharika unachanga 50,000 kwa marafiki zako. Akaja kwangu akasema, mchungaji, nipe kadi na kwenda kuchangisha kwa walimu wangu, na niletea 50,000. Mwanafunzi wa form 1 anakwenda kuchangisha kwa walimu wake kule shule. Kule kanisani kule tunajenga, mwalimu nichangie, kaleta 50,000, mwanafunzi wa form 1. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanafunzi aliyeko wapi? Alikuwa chuoni kwa akasikia kuna mwinjilisti alistaafu pale, tulikuwa tumesaidia kujenga. Akasema, mchungaji kanitumia 50,000 na mimi nachangia tofali 50 kwenye ujenzi wa nyumba ya mwinjilisti. Huyo ni mwanafunzi yuko chuoni. Leo kuna watu na wana kazi. Hivi sasa kutoa mchango amekuja mikono namna hii, sina cha kutoa. Tatizo ni nini? Roho ya uchoyo. Mungu akuponye. Ujue ni afadhali kutoa kuliko kufanya nini? Kupokea. Ukitoa kwa uaminifu utapokea. Bwana apewe sifa. Ukitoa kwa uaminifu utafanya nini? Utapokea. Yesu alishasema tu vizuri kwamba utapokea mara 100 hapa na kwenye ufalme wa mbinguni. Iko wazi. Ni swala la kuelewa kwamba hiki kinachopita hapa kuna upako wa namna gani unapita sahihi, usinipite. Na mimi lazima nijiungamanishe humo ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jifunze haya mambo. Ni heri kutoa. Ni Yesu mwenyewe amesema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo mimi nikizungumza habari ya utoaji, sizungumzi kwa habari ya propaganda au kwa habari ya theory. Nazungumza practical ya kitu ambacho nakijua na mazao yake nimeyaona wazi. Nimeona wazi. Nimeona wazi. Wala sio kwa kificho. Yaani ziko kazi zilizoshikika ambazo zinaonekana, zinashikika, tangible. Nitakwambia hizi tuliachilia sadaka pale, matokeo ni yale. Tuliachilia sadaka pale, tumejenga mtaa ule. Tuliachilia pale, tumejenga. Tuliachilia pale, ndio ile nyumba ya mtumishi unaiona. Tuliachilia pale, ndio zile bati za nyumba ya mtumishi unaziona. Hiyo nina ushuhuda wa kutosha, wala sio wa kuambiwa, ambao nimeuona kwa macho haya ya nyama. Bwana Yesu apewe sifa. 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 Kwa hiyo ukijifunza kutoa, Mungu na yeye anarudisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja, unajua ya mambo. Siku moja ikaja watu wameleta maombi ya kazi ya Mungu, wameleta barua yao. Ikafika pale ofisini kwangu. Nikaangalia barua ile, mchungaji anatoka porini huko misioni huko kabisa huko. Ilikuwa ni kazi ya nakumbuka moja ilikuwa ya Zanzibar, alafu nyingine ilikuwa mahali pengine. Na mbele yetu tunaandaa, kuna harambee, tunatafuta pesa, si ya kitu gani. Tunaomba Mungu tuinulie mgeni rasmi, tuinulie watu watakaotoa fedha, tuinulie, tuinulie. Ilipokuja ile, nikaibeba nikaenda nayo madhabahuni. Zile barua nikaja nayo madhabahuni, nikapiga magoti. Sema Mungu, unatuelewa kabisa.
Tupe neema hii, hizi kazi zisipite bure kwenye mikono yetu. Utupe cha kutoa. Kwa tukaendelea kuomba, Mungu alivyo ajabu, tumeenda tukasema okay, tuchangie. Tukabaliana pale. Tukaweka kikapu, washirika akatoa sadaka, tukachangia. Huko tunaomba mgeni rasmi. Sasa mimi na mtu ambaye kabisa kwa sura yake mimi nilikuwa simfahamu kabisa, kwa sura yake. Yaani ni mrefu au mwembamba simfahamu. Ila ambacho mimi niliwahi kusikia ni jina lake. Yaani kama hapa nisikie Fadhili Mbwambo. Hapa Temboni. Fadhili Mbwambo. Kwa kuna mtu nisikie jina lake la namna hiyo. Simfahamu kwa sura, wala namba yake ya simu sijui. Sijui anafananaje. Lakini siku hiyo niliposikia jina lake, wakati huo tuko kwenye maombi tena ya kufunga na kuomba Mungu tuinulie watu watakaotushika mkono kwenye kazi hii, tuinulie mgeni rasmi, tuletee watu kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya ile kazi ya harambee iliyoko mbele yetu. Kwa sadaka yetu ile ya milioni 3 hiyo hiyo tunajenga kanisa la bilioni 2. Mungu tuinulie watu. Unasema tuinue watu, kumbuka sadaka zetu, kumbuka, kumbuka, tunamkumbusha Mungu. Halafu lile jina la yule mtu niliwahi kusikia anatajwa kwamba yuko usharika wa Temboni anaitwa Fadhili Mbwambo likaja. Na ili nisisahau, niko kwenye pale kwenye maombi, nikachukua kalamu yangu haraka nikaandika kwenye notebook Fadhili Mbwambo. Usiku ule nikarudi kanisa, tulimaliza maombi, nikaingia ofisini, barua pa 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 pa. Nikachapa tata headed paper fulani, Fadhili Mbwambo, KKKT usharika wa Temboni, yahusu mwaliko wa kualika kuwa mgeni maalum kwenye harambee ya ujenzi wa kanisa itakayofanyika tarehe fulani. Ta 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 ta. Nikamaliza. Anakopatikana mimi sijui. Kwa hiyo nilichofanya mimi ni kutafuta mtu wa Temboni, nikampa ile barua, nikamwambia ifike kwa fulani. Barua ikafika kwa mimi, sina namba yake ya simu wala simfahamu, hata kwa sura simjui. Tumeenda. Sasa namna ya kufuatilia, kila unayemwomba namba yake anasema huyu bwana huwa hataki namba yake apewe mtu. Kwa hiyo hakuna aliyenipa namba. Jumamosi yake saa 5 za usiku nikaona simu inaita namba mpya. Halo mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Shikamoo mchungaji. Mimi naitwa Fadhili Mbwambo, nilipokea barua yako na kesho nitakuja, nataka kujua ibada itaanza saa ngapi. Kesho nitakuja, nataka kujua ibada. Nikamwambia ibada inaanza saa 2. Kwa kweli mchungaji, nimeona barua yako, kwa hiyo nitakuja na marafiki zangu kama 10 hivi. Kwani saa 2 akaingia pale, ndio anamuona. Wameingia pale wako watu 10. Sasa Fadhili mwenyewe ni yupi? Mimi simjui sasa. Baadaye akanitambulisha, mimi ndio fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kaniletea na vijana wengine ambao wamelelewa pale, ni madaktari wako huko na huko wanafanya kazi. Kawaleta pale. Haya. Tukaenda pale, tukaenda kwenye ibada. Kwenye ibada akasema, unavyoniona hapa leo nilitakiwa niwe kwenye kikao mahali fulani, lakini kwa sababu ya ibada hii nimeahirisha, nitakwenda jioni baada ya hapa na ndege ya jioni. Kwa akasimama pale na marafiki zake, unanielewa vizuri? Na marafiki zake aliyowaleta, tukajikuta ametupa fedha inayozidi hata yale makisio tulikuwa tumeweka kwenye ile harambee. Lakini ni matokeo ya kujifunza kuachilia kwa ajili ya watu wengine, hata kama ni kidogo. Simama kwa miguu yako. Kwa hiyo unasemaga mimi sina cha kutoa, sio kweli. Sio? Mwambie jirani yako, sio kweli kwamba huna cha kutoa. Mwambie jifunze kutoa. Mwambie jifunze kutoa. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, Nimemwona mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimemwona Bwana.
Nimemwona Bwana,
Mimi nimemwona mfalme, nimenyeshewa
nimenyeshewa
na mvua ya baraka,
na mvua ya baraka.
Oh, nimemwona Bwana,
Nimemwona Bwana,
nimemwona mfalme,
nimemwona mfalme,
oh, nimenyeshewa
nimenyeshewa
na mvua ya baraka,
na mvua ya baraka.
Nimemwona Bwana,
nimemwona Bwana,
nimemwona mfalme,
nimemwona mfalme,
oh, nimenyeshewa
nimenyeshewa
na mvua ya baraka,
na mvua ya baraka.
Oh, katika uwepo wake,
Katika uwepo wake
kuna ukamilifu,
kuna ukamilifu,
furaha na amani
furaha na amani
zimekamilika,
zimekamilika.
Oh, katika uwepo wake,
Katika uwepo wake
kuna ukamilifu,
kuna ukamilifu,
furaha na amani
furaha na amani
zimekamilika,
zimekamilika.
Ameniambia
Ameniambia
mambo ya maisha yangu,
mambo ya maisha yangu,
oh, nimenyeshewa
nimenyeshewa
na mvua ya baraka,
mvua ya baraka.
Ameniambia
Ameniambia
mambo ya maisha yangu,
mambo ya maisha yangu,
oh, nimenyeshewa
nimenyeshewa
na mvua ya baraka,
mvua ya baraka.
Oh, ameniambia
Ameniambia
mambo ya maisha yangu,
mambo ya maisha yangu,
oh, nimenyeshewa mimi, nimenyeshewa na
mvua ya baraka.
Ameniambia Yesu
Ameniambia
mambo ya maisha yangu,
mambo ya maisha yangu,
nimenyeshewa mimi
nimenyeshewa
na mvua hiyo, Ameniambia Bwana
mvua ya baraka. Ameniambia
mambo ya maisha yangu,
mambo ya maisha yangu,
oh, nimenyeshewa mimi hapa, nimenyeshewa na mvua hiyo, Oh, nimenyeshewa
mvua ya baraka. Nimenyeshewa
na mvua ya baraka,
mvua ya baraka.
Oh, nimenyeshewa
Nimenyeshewa
na mvua ya baraka,
mvua ya baraka.
Oh, nimenyeshewa mimi
Nimenyeshewa
na mvua ya baraka, mvua ya baraka.
baraka.
Hebu funika macho yako, sema na mimi. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako tena jioni hii ya leo. Umesema na mimi kwa neno lako la uzima. Baba, umeendelea kunifundisha katika neno lako la uzima. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba toba. Umeyaona maisha yangu, umeona maisha yangu. Inawezekana kabisa yako maeneo ambayo e Bwana Roho ya uchoyo ilinikamata, roho ya uchoyo ilinishika, nikashindwa kutoa sawasawa na baraka ulizonipa. Roho ya kutoa vitu visivyofaa ilikamata nafsi yangu. Baba, ninaomba unisamehe pia pale ambapo wakati mwingine nilikuwa na tafsiri isiyo sahihi juu ya utoaji. Baba, ninaomba rehema mbele za uso wako. Baba, unisamehe pia pale ambako nilikuwa na mawazo potofu juu ya uwakili na utoaji. Baba, unisamehe pia mimi binafsi hapa usharika wa Temboni, pale ambako Mungu liye hai tulitoa kwa manunguniko, tulitoa sadaka kwa manunguniko, tulitoa michango kwa manunguniko, tulitoa sadaka kwa manunguniko mbele ya madhabahu yako. Baba, utusamehe. Baba, utuhurumie kabisa kama kuna aliyenungunika mbele yako. Na saa nyingine Bwana, tukasema maneno mabaya juu ya watumishi, tukawaza mabaya juu ya watumishi, tukatengeneza uongo juu ya watumishi. Tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu, tunaomba utuoshe kwa damu yako ya thamani. Bwana, samehe kila aina ya uovu, samehe kila aina ya dhambi, samehe kila aina ya maneno na matamko tuliotamka vibaya juu ya sadaka, tuliotamka vibaya juu ya utoaji. Baba, utusamehe. Baba, uturehemu. Baba, utuoshe kwa damu yako ya thamani. Baba wa mbingu na nchi, tunaomba uturehemu mbele za madhabahu yako. Wakati mwingine tulitoa ili kujifurahisha, ili kujipatia sifa mbele za watu, ili kujikweza. Tunaomba uturehemu, tunaomba utuoshe, tunaomba utusamehe. Baba, jioni ya leo tena tunaomba utusaidie kufanya sawasawa na neno lako. Tuwe ni watoaji zaidi ya kupokea, tuwe ni watoaji zaidi ya kupokea, tuwe ni watoaji zaidi ya kupokea. Baba, unisaidie mimi niweze kusimama katika zamu yangu kukutolea sadaka sawasawa na neno lako, sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninajua ya kwamba utoaji ni vita, utoaji ni vita, maana ninajua kabisa mauaji ya kwanza yalitokea kwa watu walioenda kutoa sadaka katika madhabahu. Roho ya uchoyo, roho ya wivu ikainuka, Kaini akamuua mdogo wake. Jioni ya leo Bwana, kila aina ya roho nyingine, ya elimu nyingine iliyoingia kwenye mawazo yangu, iliyoingia kwenye moyo wangu, jioni ya leo hiyo elimu nyingine naifuta, naiondoa kwenye mawazo yangu, kwenye moyo wangu, kwenye ufahamu wangu, kwa damu ya Yesu. Tumia dakika chache kuomba. Baba, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, tunasogea mbele yako sisi wa usharika wa Temboni. Mungu uliyejawa na neema na rehema, wewe unatutazama, unajua baraka ulizowekeza kwenye maisha yetu, hizo baraka unazijua e Bwana. Baba, tunakufahamu ya kwamba wewe usemi tutoe kama hujawekeza vitu kwenye maisha yetu. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, e Bwana, hawalimi hawavuni, tuliona ukidai kwao walete dhahabu, walete dhahabu, walete vitu vya thamani kwa ajili ya ujenzi wa hema ya kukutania. E Mungu uliye hai, tusaidie sisi wa kizazi hiki, sisi wa nyakati za leo. Umetupa kazi ofisini, umetupa kazi za kujiajiri wenyewe, umetupa makampuni, umetupa ajira maofisini, umetupa biashara, umetupa mifugo e Bwana. Lakini wakati mwingine adui amekamata mawazo yetu na fikra zetu, tukawa na mawazo mabaya juu ya kutoa, tukaacha kutoa sawa sawa na maelekezo yako. Hata saa nyingine ulitusemesha wazi wazi, lakini hatukusikia. Saa nyingine e Bwana ulitusemesha tukiwa ndani ya ibada, tukashindwa kutafsiri hiyo sauti ya kwako na tukashindwa kupokea zile baraka ulizokusudia.
Kwa sababu hiyo, Bwana, jioni ya leo tuko mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha pale ambako ulitusemesha tukaacha kutoa. Wakati mwingine ulitusemesha tukasema tutatoa, lakini mbele ya safari tukabadilisha mawazo, tukabadilisha sadaka kama akina Anania na Safira. Ni kweli hatujafa tukazikwa kama akina Anania na Safira, lakini viko vitu vingi vimezikwa katika maisha yetu. Ziko biashara tulianzisha zikafa, ziko biashara tulianzisha kwa ile pesa uliyotusemesha kwamba tuleta tukuleta, ziko nyumba tulizojenga haziishi kwa ile pesa uliyotusemesha tulete tukapeleka kwenye miradi yetu. Baba, utusamee jioni ya leo, Mungu uliye hai, na utusaidie ili utakapotusemesha tena baada ya somo hili kwa habari ya kutoa, tuweze kuelewa usahihi wa heri kutoa kuliko kupokea, heri kutoa kuliko kupokea. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, endelea kutufundisha sisi tulioko hapa na wale walioko mbali pia, kila mmoja aone sababu ya kujitoa kwa uaminifu. Hiyo Roho, Bwana, endelea kutufundisha Baba, kila ambaye anasikia sauti hii mahali popote pale alipo, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kila aina ya kizuizi kilichokaa kwenye mioyo yao, kilichokaa kwenye nafsi, kilichokaa kwenye ufahamu, kilichokaa kwenye akili, hicho kizuizi kikaachie, hicho kiambaza kikaachie, hiyo roho ya uchoyo ikaachie, hiyo roho ya manunguniko toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Kwa kila msharika aliyejiandikisha katika madhabahu hii, kwa kila msharika anayeingia na kuabudu katika ibada hii, hata kama hayuko hapa, Roho Mtakatifu, fuatilia kwa aliko, fuatilia kwa aliko, fuatilia mwanaume yule, fuatilia mwanamke yule, fuatilia kijana yule wa kike, fuatilia kijana wa kiume, fuatilia hata wale watoto wa shule ya Jumapili, fuatilia, fuatilia hata wale wanaosoma, wafundishe ya kwamba wanapaswa kuwajibika, wanapaswa kuwajibika, wanapaswa kuwajibika kukutolea wewe kwa kile wanachopewa kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo vita ya adui, hiyo vita ya adui, magonjwa ya kila namna, magonjwa, hofu ya kibinadamu, magonjwa yanayoinuka yanayotuzuia kutimiza nadhiri, yanayotuogopesha kutoa nadhiri, yanayotuogopesha kutoa sadaka. Haya magonjwa tunayakataa, tunayakataa, tunayakataa. Hiyo hofu iliyoingia kwenye hiyo biashara, kila tukiitazama tunaona itaendelea, tunaona itakufa, tunaogopa kutoa. Jioni ya leo, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, hao parare, hao madumado, hao nzige, hao wanaokula, hao viwavi, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Hiyo roho ya binafsi iliyokamata mawazo yetu, toka, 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 toka achia. Hiyo roho ya upinzani iliyoenda kwenye hiyo familia, baba anataka kutoa, mama anapinga, mama anataka kutoa, baba anapinga. Hiyo roho tunaikataa, tunaikemea. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka, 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 toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Roho ya mapoza iliyoenda kwenye biashara, roho ya mapoza iliyoenda kwenye kazi, roho ya premature death, toka achia, toka achia. Hiyo roho ya kuwa maono ili asizaliwe kwenye utoaji, toka, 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 toka. Hiyo vita ya kumiliki na kutawala inayopingana na sisi katika ardhi ya Kimara Temboni, upande wa kaskazini, Temboni ya chini, Temboni ya juu, kwa damu ya mwana kondoo, kwenye mifereji, kwenye njia panda zote, kwenye ardhi, kwenye anga, kwenye jua, kwenye mwezi, kwenye malango yote yanayoingia mahali hapa, roho ya uwenyeji iliyokamata anga la Kimarasuka, anga la Temboni, tunaipiga.
Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Viumbe vya aina yoyote vya upelelezi vinavyotembea, vinavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama, ili kuvunja roho ya utoaji, ili kuvunja roho ya utoaji. Toka, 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 toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka, toka achia, toka achia. Sio wanaume, sio wanawake, achia vijana wa kike na wa kiume, toka, toka, achia mioyo ya watoto wa shule ya Jumapili, toka achia, toka achia. Roho ya wizi inayokamata watu wakaiba fungu la kumi wakaacha kutoa katika ukamilifu, toka, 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 toka. Hiyo roho ya kupukutisha matunda ya mizabibu yetu kabla ya wakati wake, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka. Roho ya alai uliachiliwa, toka, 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 achia kwa damu ya Yesu. Baba, jioni ya leo tena, Mungu wa mbingu na nchi, na achilia damu yako ya thamani, mfalme wa falme, Mungu wa neema na rehema, achilia maongezeko kwenye kazi za mikono yetu, achilia maongezeko kwenye kazi za mikono yetu. Kila pembe iliyoinuka mahali popote katika eneo hili, tunazipiga hizo pembe zao, tunazipiga hizo pembe zao, nguvu za uchawi na ushirikina, chuma ulete na mapepo ya aina nyingine yote, tunayapiga kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, hayana nafasi. Hiyo viti vya enzi vilivyosimamishwa popote, tunavipiga hiyo viti vya enzi. Toka achia, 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 toka, toka, toka achia, toka achia. Hiyo viti vya enzi vinavyopindua mawazo ya watu, akiwa kwenye ibada anawaza vingine, akitoka mawazo yanapinduka. Toka, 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 achia kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Baba, hata jioni ya leo tena naombea sadaka ambazo watoto wako wataziachilia kwenye hii madhabahu. Mungu uliye hai, uzibariki sadaka hizi, uzitume Yehova, ziwe ni manukato, ziwe ni kumbukumbu mbele ya madhabahu yako, ili utubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wafunika watoto wako katika damu ya Yesu, nikikataa kabisa roho ya kisasi na malipizi, roho ya mafuatilio na malipizi kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya utumishi huo. Baba, naituma damu yako inene mema kwenye vyakula, kwenye maji, kwenye njia, kwenye nyumba tunakolala na kwenye ofisi ambazo tutaenda kesho. Hiyo damu yako ikanene mema kwa utukufu wa jina lako Yesu, tumeomba na kuamini, na watu wote tuseme amen. Asante Yesu. Pokea baraka za Bwana unayempenda na kumtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Karibu tena kesho asubuhi kwenye ibada ya Morning Glory, lakini pia usikose kesho jioni tena kwa ajili ya seminar. Kumbuka kuwahi mapema ili tupate nafasi ya kujifunza tena madhabahuni pa Bwana. Bwana watunze, Bwana walinde, Bwana wahifadhi na wapenda.
Amen, amen, amen.
Karibu kwa ajili ya sadaka na praise team, karibu kuimba.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Ai, amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Yesu ni Bwana, Ni Mwokozi. Ame, ame, ame. Anamiliki, anatawala. Ame. Oh, ame.
Ame, ame, ame.
Ame.
Ame, ame, ame.
Yesu ni Bwana.
Ame, ame, ame.
Tena mkombozi.
Ame, ame, ame.
Praise the Lord.
Ame, ame, ame.
Lift his name.
Ame, ame, ame.
Go to the Lord.